Karibu Simulizi Mix Channel, bofya na kusubscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza uwe wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Simulizi Mix.
Kama ilivyo ada, wanasema kazi ni shughuli yoyote inayomuingizia mtu kipato. Kazi ni jambo zuri na linalompendeza Mwenyezi Mungu. Kikubwa cha kuzingatia ni uhalali wa kazi inayofanyika. Najua wengi wanapopata fursa walau ya kusikia kuna kazi sehemu, basi swali la kwanza kuuliza huuliza kazi gani? Na pindi wanapotajiwa kazi hiyo na pengine kuwa tofauti na mapendeleo yao, basi huwa hawajishughulishi tena kwenye hiyo fursa, wakiamini pengine kazi ni ile ya kukalia kiti kirefu au kiti cha kuzunguka au kile kiti chenye matairi ambapo popote unateleza. Haya ndio huwa mawazo ya wengi, huku akiamini eti kuna kazi zingine zisizo na hadhi yao. Kumbe ni namna ya kuiweka na kujiweka vizuri ili kuaminisha kupitia matunda unayoyavuna. Hakuna kazi isiyo na hadhi. Housemaid.
Simulizi Mix.
Na nikukaribishe tena katika simulizi yetu fupi inayokwenda kwa jina la Housemaid. Mtunzi wa simulizi hii ni mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la FD ama Fetty Diva. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Na mimi Modo T ama Model Tifa ndio nimeweza kuiwakilisha kwenu simulizi hii ya Housemaid. Naima ni msichana mrembo sana aliyopenda mambo mengi sana kuyafanya, huku akiwa na malengo mengi hasa ya kujikita kwenye biashara na mwisho wa siku dunia nzima imtambue kama mfanyabiashara mkubwa duniani. Hayo ni moja ya malengo aliyokuwa akiyapenda kuyaweka kila leo, lakini kilichokuwa kinamkwamisha kuianza mipango ya malengo yake ni pale alipofikiria kuhusu kiasi cha pesa ambacho alikuwa akikipigia mahesabu kuwa kwa kuanzia basi kingesukuma lengo lake kama sio kulitimiza kabisa. Naima, hivi ujue mimi nakuangalia siku zote na hiyo mipango yako unayojipangia mwenyewe, halafu naona kama unajisumbua. Kwani hilo unaloliwaza usidhani watu walikurupuka kutoka usingizini na kuamka kama wao unavyoota. Kwanza ngoja nikuulize swali au nikwambie kitu Naima. Usinione mimi na hiki kisaluni changu ukajua nilijikuta tu nipo hapa. Nadhani mwenyewe ulinishuhudia wakati natembeza masinia karanga kwenye vituo vya mabasi. Kama hiyo haitoshi, nadhani uliniona wakati naenda kusaidia watu kwenye mahoteli yao walau nipate 2000 tu kwa siku. Lakini yote hayo naye nilikuwa na mipango na malengo kama ulionayo wewe, na ndiyo maana leo unaniona nina jeuri ya kushika vichwa vya watu, kupamba watu, pamoja na yote ninayoongeza kwenye kibanda changu. Okay, tuseme mimi sifanani na hicho unachokipanga wewe. Ni kweli Nai, naweza kuwa sifanani. Ila vipi kuhusu mfano unaotaka kuniambia? Siwezi kuwa mfano pia ukilinganisha na yote niliyopitia? Fikiria sana Naima, kwani huwezi kuweka malengo huku umekaa, lazima ujishughulishe. Labda kama mwenzangu umeongea na malaika, na malaika labda wanajua siku ya kukuibua kidedea. Aliongea rafiki yake Naima aitwaye Mirfat, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni kama ndugu kwa Naima. Wakati Mirfat akimweleza Naima mambo yale, Naima alikuwa kimya akimsikiliza, kwani aliyatafakari maneno yale na kuona yana ukweli ndani yake. Naima aliondoka saluni kwa Mirfat huku akiyatafakari zaidi maneno aliyoelezwa. Okay, utasema mimi sifanani na mipango yako. Vipi hata mfano siwezi kuwa ukilinganisha na yote niliyopitia? Naima aliyakumbuka maneno yale ya Mirfat yaliyokaa kimuundo wa swali. Na hicho ndio kilikuwa kinautafuna ubongo wa Naima, kufikiri ni kitu gani afanye angalau kimuingizie kipato kidogo aweze kutimiza ile mipango yake na ndoto zake anazoota kwa muda mrefu. Naima akiwa saluni kwa Mirfat anaonekana akiwa busy sana na simu yake kuliko kawaida, huku akionyesha utulivu wa hali ya juu, yaani ni kama aliyekuwa akiwasiliana na mtu kwa kutumiana ujumbe wa maandishi. Akiwa kadumu kwenye hali ile kwa upatao dakika 30, ghafla Naima akaangua kicheko huku akionyesha furaha ya hali ya juu. Kicheko kilimfanya Mirfat aache shughuli zake abaki kumshangaa Naima.
Kwanza maana alichoshangazwa zaidi ni utulivu aliokuwa nao Naima toka afike pale. Lakini ghafla anamuona mtu akiwa na furaha kiasi kile. Makubwa. Haya, nipe hizo taarifa zilizokutoa kwenye simanzi na kukuleta kwenye furaha. Alibaki kucheka Naima kudhihirisha furaha yake. Mirfat, hujui ile siku maneno yako yaliniingia sana. Nikawaza nikawazua, nikapata jibu. Kuna anko yupo Dar, ndo nilikuwa na chati naye. Yeye ni wakala, yani kazi yake ni kuwatafutia mabinti kazi za ndani. Nimemweleza ninachokihitaji, amenielewa. Ila kinachonifanya nifurahi zaidi ni kwamba kuna wazungu walikuwa wanataka wafanyakazi watatu, wamepatikana wawili, mmoja hajapatikana. Sasa anko ndo ameniambia nimemtafuta wakati muafaka, kwani nafasi hiyo nitaishika mimi. Kwa hiyo Mirfat, mimi kesho kutwa naenda zangu Dar, wala sitaki kuchelewesha. Yalikuwa ni maneno ya Naima akimweleza rafiki yake juu ya furaha yake. Hakika Mirfat alizipokea kwa furaha taarifa zile, kwani vitu alivyokuwa akivitamani kuviona basi ni kumwona Naima amepata shughuli yoyote ya kumuongoza kimaisha. Waliutumia muda huo kuagana, huku Mirfat akimhusia rafiki yake yule aipende na kuithamini kazi yake ili kesho itawale heshima ya ndoto yake, huku akijivunia kuwa ni ile kazi aliyoipata. Naima wala hakuwa mbishi, kwani aliyasikia na kuyaelewa vizuri maneno ya Mirfat, huku akiahidi kuyaishi maneno yale ili kufikia pale anapohitaji. Ni baada ya mwezi kupita, Naima akiwa tayari kaianza kazi ile ya kusaidia shughuli za nyumbani za wale wazungu, huku akiwa na wenzake wawili. Naima alitokea kukubalika sana kwa bosi wake kutokana na ucheshi wake, kujituma kwake kwenye kazi yake, na kilichofanya azidi kupendwa zaidi ni ule utii wake kwa bosi wake, majukumu yake na familia nzima kwa ujumla. Hali ile iliyofanya wenzao wamchukie Naima, lakini Naima hakujali hilo, hasa pale alipokumbuka ahadi aliyomwekea rafiki yake Mirfat. Basi hilo lilizidi kumpa nguvu zaidi ya kufanya kilichompeleka kwa unyenyekevu wa hali ya juu ili atimize malengo yake. Naima alijituma vilivyo, hali iliyompelekea bosi wake kumuongeza mshahara na marupurupu kibao akiyapata, kwani aliahidiwa na bosi wake kuwa kila kitu kitakuwa juu yake na mshahara wake uweke ili aje kuutumia kwenye jambo la msingi. Maisha yalikuwa mazuri sana kwa Naima. Hakika ilifikia wakati alijiuliza kwa nini hakumtafuta anko wake mapema. Kumbe kila kitu kina wakati wake, na kwake ule ndio ulikuwa muda sahihi wa kuyavuna hayo. Siku, miezi, hatimaye mwaka na nusu wa Naima katika kazi ile ulitimia, na hapo ndipo alipoomba kufikia mwisho wa kazi yake, kwani alihitaji kufanya jambo jingine kujiendeleza zaidi. Si bosi wala familia aliyokuwa anaishi nayo Naima, wote walipokea taarifa zile kwa huzuni, kwani walimzoea sana Naima na hakuwa tu mfanyakazi, bali walimchukulia kama mmoja wa familia yao kwa jinsi Naima alivyokuwa akijiweka kwao. Ila hawakuwa na jinsi, ilibidi wakubaliane naye na kumtakia kila lenye heri. Bosi wa Naima hakuacha kumpa pesa za ziada Naima pamoja na kumnunulia vitu vya ndani ambavyo vingemwezesha Naima kuyaanza maisha yake bila tatizo na kwa wepesi zaidi. Naima alirejea kwao Dodoma huku akipelekwa na moja ya gari kubwa la bosi wake la kubebea mizigo ambayo aliandaliwa kwa ajili ya kuanzia maisha yake. Na kwa kuwa alishamweleza rafiki yake amtafutie nyumba ambayo angeifikia, basi moja kwa moja walielekezwa na kufika katika sehemu ile aliyoikodi na kuanza maisha yake. Mirfat alifurahishwa sana na ujio wa rafiki yake. Naima ni msichana aliyeishi malengo yake. Basi wazo la kwanza alihakikisha kile kilichomfanya afanye kazi ile kinatimia. Naima alipenda sana kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, na biashara pekee aliyokuwa akiwazia ilikuwa ni kufungua duka kubwa la nafaka, kwani aliamini nafaka inahitajika sana na ndio maisha ya viumbe wote. Alijiaminisha hivyo huku akijisemea siku zote, jamani, chakula ni kama maji, usipokunywa utayaoga. Mungu aniongoze, lazima siku moja niwe mfanyabiashara mkubwa wa nafaka duniani.
Naima alifungua duka hilo huku akilipa jina rahisi kabisa la Naima Nafaka, huku upande wa hilo duka akiweka mashine za kukoboa na kusaga nafaka hizo. Alijipatia umaarufu mkubwa kwenye biashara yake, na hicho ndicho kitu alichokuwa akikitamani kwa muda mrefu. Alipokea oda nyingi za kupeleka nafaka nchi mbalimbali, na hii ni kutokana na misingi ya uaminifu wake aliyojijengea kwenye biashara yake. Mpaka sasa Naima Nafaka ni shirika kubwa la usambazaji nafaka ndani na nje ya nchi na sehemu nyingi duniani.
Simulizi Mix.
Mwisho. Na tumefikia tamati ya simulizi yetu hii ya Housemaid. Natumai mmejifunza vingi vingi vingi. Na kuongezea, mpenzi msikilizaji, hakuna kazi isiyo na hadhi. Kujituma na kupenda unachokifanya pekee kunaweza kubadilisha maisha yako. Zingatia busara na unyenyekevu katika kazi humfanya mtu thamani yake kupanda. Hivyo usichague kazi, usidharau kazi, jitume, weka malengo, tia nia na Mungu atakuwa upande wako. Asante. Bila kusahau, simulizi hii ya Housemaid imetungwa na mdada mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la FD ama Fetty Diva. Na mimi Modeti ama Modetifa ndiye nimeweza kuiwakilisha simulizi hii. Bila kusahau, simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @Simulizi Mix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.